Sio Nasibu Abduli, anaitwa Nasibu Sandra. Dini ya inakuruhusu hivyo kuitumia majina ya mama yako.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Kwa unaongea sana, too much talking.
Diamond Platnumz akiwa jukwani anamwagia watu maji. Yale maji yanakuwa na ishara gani zile? Kama anachukua nyota hivi za watu inavyosemekana mitandaoni.
Hapana, kwanza maji ni baraka.
Sasa Diamond ni mchungaji kwani?
Sio mchungaji, lakini maji yoyote mtu akikumwagia kwa ubaya hayawezi kuwa ubaya.
Sababu yale maji hayajaombewa kanisani wala kwenye msikiti.
Hayajaombewa, lakini maji yametoka kwa Mungu. Sawa? Maji haya sio hayatengenezwa tena, yakitoka Dawasco tayari ni maji yanatokana na nini? Na mvua. Mvua ni baraka. Kwa anavyomwagia watu maji vile anawabariki. Yaani kila mtu atimize ndoto yake. Sawa? Kwa kumbariki mtu sio lazima uwe mchungaji au shehe.
Yuko Diamond Diamond ana upako wowote?
Ile imani tu. Hana upako lakini ana imani, ana imani. Usisemee upako. Kuna watu wana upako lakini watu wanajifanya wana upako, lakini wanazini kila siku. Ile imani tu ya kuamini kwamba nikimwagia mtu maji hivi ile ndoto yake itatimia. Ndio maana akimwagia maji wanafurahi. Yaani kuna mtu anatamani awe kama Diamond.
Sasa mbona aseme kwamba haya maji, mbona aseme?
Sio lazima aseme PTV, usinichanganye. Taondoka hapa kwenye interview. Unanijua?
Mbona aseme kwamba haya maji labda yamepita kwa askofu fulani ama
Sio lazima yapite kwa askofu, sio lazima yapite kwa askofu maji. Sawa? Yaani maji ukimwagiwa wewe mwenyewe ukafurahia. Sawa?
Nilikuwa nayakwepa, sitaki maji yale yaniguse mimi.
Na ndio maana utakufa maskini.
Na mimi hiyo?
Yeah.
Ukiangalia kwa haraka haraka wanasema kwamba Diamond Platnumz ile nyota yake sio ya halali, kuna vitu anavichanganya hivi ndio maana anang'aa sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava.
Ndio, vitu anavyovichanganya ni kutupa mziki mzuri na kutupa vitu ambavyo tunavipenda. Na kama kuna vitu anavichanganya, haina shida, na nyie fanyeni. Sawa, mwisho wa siku kila mtu na maisha yake. Kuna vitu Diamond anatafutwa na watu wengi. Kuna watu wanamloga sana sana Diamond. Kwa lazima kuwa na shehe anayemwombea dua, lazima atakuwa naye. Yaani hiyo ni lazima atakuwa naye, sababu imani yake inamruhusu kufanya hivyo. Mimi mwenyewe hapa nilipo kuna wachungaji wangu hapo wananiombea kila siku. Hata kwa mashehe kiamua naenda tu. Kwani siendagi kwa shehe basi? Mjomba yuko wapi?
Amechukua nani ambaye ameshachukua nyota yake. Akimwaga yani ni swaga zake zile, sawa? Zile ni swaga zake. Na wewe unaona wengine wanavua shati, wengine wanavua suruali wanarusha. Sasa wanaovua suruali ndio wanaachia watu mikosi kabisa. Aisha hata kwa mganga wake katiwa hizo nguo na kuja anatupia, sio ametumia mikosi. Maji siku zote haijawahi kuwa na nuksi. Maji. Ingekuwa labda akifika pale mwaga mkaa hapo sawa. Maana hata kwenye ndoto ukiambiwa umeota mkaa, ngombe ni ishara maskini.
Mambo ni mazito kwa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama sasa hivi. Nisimalizie malizie bwana.
Kipindi hichi Nasibu Nyange anapitia wakati mgumu. Anapitia wakati mgumu na ni hizi mambo maneno maneno tu. Sawa? Wamtulizishe. Mara akitoa muziki mbaya, akisaidia watu ni vibaya, akisaidia. Nimekwambieni, kumbukeni, hicho ndicho kinachompandisha Mondi. Hicho
kusaidia watu.
Sijui umenielewa. Sinaona alivyomtoa Harmonize. Oh, kataka tena kumtapeli mtoto sijui na nini, sawa? Mnaongelea kwa mabaya. Na kitu ambacho kinachongoleka vibaya, yani mimi nifumaniwe hapa. Nianze kuongelewa hapa, mtaa mzima hapa utajua. Si kwa ubaya. Lakini ndo naye mwacheni aolewe. Sio, unaelewa vizuri? Kwa vile wanamsema kwa ubaya ndio maana anazidi kukua.
Diamond Platnumz.
Yes, na atakuwa zaidi. Kamsaidia mtu afunye mnageuza maneno hajamsaidia. Amfanyie mtu akatoa sadaka kwa saidia watoto yatima ni sifa. Amezaa na msichana, oh, anazalisha watu bila kuomba. Tusisumbuani.
Tuliona baada ya hili sakata la Diamond na baba yake, Diamond alichofanya alimleta Tanasha kama kuzima hili sakata. Ni kweli?
Tanasha alikuja kwenye mambo yake kimziki jamani. Kaja kwenye mambo yake kimziki kabisa. Alafu Mondi sikasema yuko single jamani. Msimsumbue mtoto wa watu. Hivi kwanza nyie wanaume nyie, hao wanawake wa Mondi amezaa nao wachache hao wanne sijui wanne watano sijui wa sita. Kuna wanaume hapa wewe unanitazama hapo kwa mwaka.
Wanawake wangapi? Mbona mnamuendesha puta? Kwa hiyo msimsumbue sana.
Diamond anasema kwamba ana watoto 6 sasa hivi wako mtaani, kila mtoto na mama yake. Mambo ni mazito kwa Diamond Platnumz.
Kweli, mbona Shetta nao, Alikiba nao, huyo nani Harmonize anao, na huyo mwingine sikajitokeza tu juzi juzi hapa. Kuna mimba zingine ziko huko mtaani, zingine huko kwao Tandahimba huko. Hawasemi tu, wamekaa kimya. Unajua kuna wanawake ambao washajitoleaga tu, ukikataa mimba basi.
Hivi kwa nini Diamond hataki kuoa? Kwa nini Diamond hataki kuoa? Au alikuwa anasubiri mambo ya Nyange yakae sawa?
Sio kwamba hataki kuoa, hajakutana na mwanamke ambaye wanaoendana ama wanaoelewana, kwa sababu mwanaume anapenda mwanamke anayemsikiliza. Mwanaume anampenda mwanamke aliyotulia, japo wenyewe hawajatulia. Mwanaume anapenda mwanamke mcha Mungu, japo msikitini haendi au yeye ndio hivyo, yuko mambo ya hivyo. Lakini mwanaume anataka mwanamke hawe anavyotaka yeye. So mwanamke hawe, yani mwanamke hawe, mwanaume afate kama mwanamke anavyotaka, hapana. Sasa wanawake ambao anakutana nao Mondi kwa sasa hivi bado sana, kwa sababu ndo tuna mpango tukamtafutie tu mwanamke Kigoma.
Diamond. Diamond atafute mwanamke Kigoma ama tu aendelee
Kigoma, achukue tu mwanamke Kigoma kwa sababu tunajuana wenyewe. Wataweza kuenda. Watu wa Kigoma tunajuana wenyewe tu.
Kwa hiyo alivyoenda kule Kenya kumleta Tanasha, kama Diamond alipotea hivi.
Kwanza mademu wa Kikenya jamani. Hatari. Mademu wa Kikenya unawajua vizuri?
Mimi siwafahamu.
We.
Au Diamond kashawarudi.
Alikiba na yeye asharudisha kule.
Alikiba naye alirudisha mtoto eh?
Yule ndio hivyo tena, kwa sababu Alikiba hawezi kuongelea hivyo vitu, lakini ndio hivyo tena. Kwa hiyo hivyo hawezi. Wale ili waje kutulea tunataka tuende tu nyumbani wakaoe nyumbani. Kwa sababu tunawezana wenyewe kwa wenyewe.
Neno moja kwa Diamond Platnumz huko anakoelekea kwa ukoo wa kina Nyange, mambo yanaweza kuwa ni mazuri ama mambo yanaweza kwenda mlama hivi.
Mimi kama mimi kwa gisi ninavyoona, kwa sababu huko kwa kina Nyange ushaendaga tokea zamani, tokea mwaka 2000 baba, komaa kaza buti, usiache moyo wa kuwasaidia ndugu zako, wasaidie upande wa Nyange, wasaidie upande wa Abduli, wasaidie hata ukitambulishwa mwingine baba, saidia baba, sawa? Kwa sababu hao ndio walikuwa watoa 2000 3000 vya kukulea mpaka hapo ulipofikia. Na pia Bi Sandra, mimi nikupe tu pole kwa matatizo uliopitia. Maana mama, mimi najua mitihani uliopitia. Hata hapo ulipofikia wewe ni jasiri. Katika mathingomaza duniani unashika nafasi ya pili.
Mama Dangote, Mama Sandra.
Mrembo wa dunia yule.
Beautiful. Sasa
mwanamke ambaye amesababisha watu wengi hapa Tanzania wanaishi. Nyie mnaishi YouTube kwa ajili ya Diamond. Sawa. Wasanii wengi hapa ukiangalia hata kwenye YouTube wanaoshika nafasi za kwanza kwanza wote wametokea Wasafi. Sawa? Ambao wana matuzo mengi wote wengi wametokea wapi? Wasafi. Ukitaka kujua kama yule mvulana ni mtu ambaye anajituma, si unamuona Zuchu? Hata mwaka ana, unaona mambo anayofanya. Mnaona jamani?
Pewa mikoba na Diamond inavyosemekana.
Mikoba gani jamani? Hajapewa mikoba yote. Ni anajua yule binti, anajua jamani, anajua. Anajua sukari wewe uchezi. Sio Nasibu Abduli, anaitwa Nasibu Sandra. Dini ya inakuruhusu hivyo kuitumia majina ya mama yako.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Kwa unaongea sana, too much talking.